Kwanza watu wa Mbeya vipi, tuwape hongera, mmemrudisha kocha ambaye aliwatengenezea matumaini makubwa ya kwamba timu inarejea ligi kuu.
Ya kupanda ligi kuu.
Bana, klabu ya Mbeya City imemtangaza kocha Salum Mayanga kuwa ndio kocha mpya wa kikosi hicho, akija kuchukua mikoba ya kocha Mecky Maxime ambaye amefutwa kazi siku chache zilizopita. Kuna nyakati unaweza kusema unatakiwa utafute kocha ambaye anaweza akawa anayajua mazingira au anajua namna ya kuja kuwafanya wachezaji waweze kupambana. Ndio level ambao Mbeya City wamefika hivi sasa. Salum Mayanga chaguo sahihi.
Of course. Yani chaguo sahihi, profile yake bado pia nambeba, ameshahudumu national team. Lakini hapo kitoa amekuwa na experience pia kwa club tofauti tofauti, kwa pia Mtibwa Sugar, lakini pia tumzungumzia kocha ambaye alihudumu ndani ya kikosi cha Mbeya City katika misimu almost miwili.
Yeah.
Msimu mmoja ulikuwa ni full championship, msimu wa pili wakabahatika kuwa na level nzuri ya kuhakikisha kwamba anapanda ligi kuu, lakini baadaye Mashujaa nakumbuka kwa amemfuta kocha kazi, kwa ikabidi sasa ule msuri ikabidi sasa wahamie upande wa nani wa Mashujaa.
Wanapanda ligi.
Mashujaa kama amemchukua kocha Salum Mayanga, lakini walikuwa na almost kama mechi 6 za mwisho. Dalili za kupanda zilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kilichofanyika kwa kumbukizi zangu, akawa amemchukua Malale 50.
Yeah.
Malale 50 akawa na Patrick Mwangata ambaye alikuwa ni kocha pia magolikipa. Mwangata alihudumu ndani ya kikosi cha IF akiwa na Zuberi Katwila. Lakini mwisho wa siku ni kwamba malengo yao yalitimia, timu ilipanda ligi kuu. Na alivyoelekea Mashujaa alihudumu msimu wa kwanza, nusu msimu, msimu wa pili ndo huu, na walimfuta kazi. Kwa hiyo kumfuta kazi kwa hivi karibuni Salum Mayanga alikuwa hana timu. Kwa hiyo kurejea kwake ni mtu ambaye kacha ya Mbeya City anaifahamu vizuri na anajua kwamba uhitaji wa Mbeya City sasa hizi ni kusalia ligi kuu soka Tanzania.
Ana timu ya.
Kwa hiyo kwenye mechi 11 ambazo zimesalia, na sofa mechi yake ya kwanza tarehe 30 anaanza na Mashujaa ambao walimfuta kazi hivi karibuni.
Bara. Anaanza na Mashujaa.
Kwa hiyo nina imani kubwa zaidi kwamba anaweza akapata backup sahihi. Na taarifa njema, wachezaji ambao waliripotiwa wale saba, akina Yakuba Sonye, akina Beno, nazungumzia pia akina Hassan Dilunga, HD, Yahya Mbegu wamerejea kwenye kikosi. Kwa hiyo ukiangalia ile cream ya wachezaji wa Mbeya City, mwalimu akipata ile pool yake yote, kwangu mimi naamini kabisa kwamba kwenye mechi 11 hizi wanahitaji mechi 3-4 hivi kushinda.
Yote ipo.
Kwa hiyo Mayanga anaweza akasave.
Yes bwana, makocha wanafukuzwa lakini baadhi wanaozunguka ni wale wale kwenye mzunguko. Mayanga itoka kule karudi hivi, kwa hiyo mzunguko ni nafukuza fukuza ya makocha pia imekuwa kubwa. Ndani ya wiki kama tatu hivi, wiki kadhaa nakuta kuna makocha kama wanne hivi wameondolewa. Kwa hiyo ligi imefika kwenye wakati wa kujikomboa. Yani mapema chukua chako kabla jambo. Na Mbeya City nao pia tumeona
Na cha kuongeza kidogo kifupi sana. Inawezekana mechi ya tarehe 30 dhidi ya Mashujaa Tanzanite kwa raha ikaya ya mwisho, baada hapo akarejea Mbeya.
Mashujaa wakarejea Mbeya.
Ya, kwa hiyo ana mechi tu za kutosha nyumbani.
Ule uwanja sio umeshauriwa au nani?
Lakini kwa ukarabati uliopo Mbeya Derby inaweza kapigwa pale mwezi ujao na Prisons.
Mechi na Prison. Sababu baada ya Mashujaa mechi inayofuata na Tanzania Prisons.
Yes, yeah.
Yes. Mechi ya Prison inakuwa mwenyeji?
Mwenyeji.
Mechi ambayo itakuwa cheza Singida. Okay. Tutaona namna ambavyo mambo yatakuwa. Kwa hiyo ikufikie tu kwamba Salum Mayanga ndio kocha mpya ambaye atakuwa anakiongoza kikosi cha Mbeya City hivi sasa. Bana, tuelekee kwa upande wa sakata au taarifa ambayo imeigawa nchi kwenye mitazamo, maoni pamoja na mambo mengi zaidi kuhusiana na tuhuma au taarifa ambazo zimekuwepo kuhusiana na upangaji wa matokeo au mabingwa watetezi ambao pia ni vinara Young Africans kuonekana kuwa wapo kwenye mazingira ambayo wanapata matokeo kiwepesi. Sawa. Klabu ya Young Africans Ally Kamwe weekend nakumbuka alizungumza kwamba kuna hatua ambazo wamepanga kuzichukua, na kwenye ulimwengu wa kidigitali vitu vimekuwa vinatoka siku hizi. Jana mida fulani nilikutana na peji moja ya barua ya Young Africans ambayo inaonekana ile agency ya sheria inayofanya kazi na klabu ya Young Africans kwenye upande wa sheria inaonekana imeiandaa hiyo barua. Lakini pia katika mapambano nikabahatika kuona peji zote nne. Peji zote nne. Jambo lipo kwenye vijiwe vya kidigitali. Inaonekana hivyo, na nimeona pia nakala yake imeenda TAKUKURU, bodi, kwa maana bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans, imeenda pia na TFF, imeenda kwenye nani tatu hizo.
Bodi ya wadhamini ya klabu, shirikisho.
Ni kwa ukitazama ni barua ambayo Young Africans inaonekana wameanza kuchukua hatua dhidi ya hizo tuhuma ambazo zilikuwa zinaelekezwa upande wao kama taasisi kwamba wamekuwa wananufaika kwa njia ambazo sio halali. Kwa hiyo walisema watachukua hatua na tumeanza kuona mazingira yakiwa yamekaa hivyo.
Watu wakati wanatania.
Inawezekana jambo labda limeanza kuwa serious tofauti Na vile ambavyo watu walidhania jana, tulikuwa tuna juzi jana tulikuwa tunasema tukikaa vibaya kuna watu watafungwa mwaka huu.
Jana.
Kwenye orodha mimi nilikuwepo.
Hawa wawili hawa. Hawa Brain na Nsajigwa. Mimi nitawaletea matunda jela wanangu.
Kutokana na jinsi ambavyo vitu
Sio sisi ndo tunaanza kumpelekea matunda eti Nsajigwa.
Ninavyowafahamu nyie. Hawa wanaenda jela.
Tutaanza kumpelekea yeye matunda hata kabla ya kwetu sisi. Inawezekana sisi tukaanza kumpelekea matunda yeye hata kabla sisi hajafungwa.
Yeah. Sasa kwa ambavyo mimi nimejaribu kupitia, nimeongea pia na baadhi ya watu, inaonekana mchakato huu kama jambo litaenda na jinsi ambavyo vitu vilivyo, kuna mambo mengi, lakini tuungane na moja ya wataalam wa masuala mazima ya sheria ambaye pia amekuwa akijihusisha katika mchezo wa mpira wa miguu, Rashid Yazid, nafikiri mtakuwa mnamjua, moja ya kwa sababu yeye ana agency yake na wasimamia wachezaji, lakini pia by professional yeye ni mwanasheria, kwa hiyo anajua sheria vizuri, na Yazid pia yupo kwenye michakato na yeye kuweza kuingia kule kwa maagency wa FIFA na vitu kama hivyo.
Wachezaji. Mwanasheria.
Bana Yazid, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Kwema aisee, karibu sana kwenye Kipenga Xtra East Africa TV na EastAfricaRadio.
Asante sana ndugu yangu.
Yazid, tulikuwa tunaomba msaada wa kiutaalam. Wewe by professional tunajua taaluma yako ni mwanasheria, lakini pia umekuwa mwanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu unasimamia mikataba ya wachezaji, unasimamia wachezaji na umekuwa ukishiriki kwenye semina tofauti tofauti za masuala mazima ya kanuni pamoja na sheria za mpira wa miguu.
Ndiyo, ndio.
Kama umepita mitandaoni, inawezekana ukawa umeona kile ambacho kinaonekana ni barua ya Young Africans kwenye kuanza kuchukua hatua, lakini pia unaweza kutusaidia sheria kwa upana zaidi kwa sababu nchi inalizungumza jambo hili. Kwanza picha ya jambo hili, namna ambavyo unaliona, ni baya au ni zito kwa kiwango gani?
Samahani, kwa bahati mbaya nilikuwa sijaiona vizuri ile barua, labda unielezee content zake kidogo nijue.
Sasa kwenye content naweza nisikuelezee sana kwa sababu imeenda kwenye moja ya taasisi, lakini tuzungumze kwanza kwa picha ya nje, namna ambavyo wewe jambo hili unaliona, uzito wake ni jambo zito kwa kiwango gani kwenye misingi ya kisheria za mpira wa miguu, kuona timu inatuhumiwa kwenye tuhuma kama hizo?
Sawa, kwa sababu ni swala la mwandishi wa habari ndio alizungumza hivyo wa EFM kuhusiana na hizo tuhuma za kwamba Yanga wapati matokeo yao kihalali, si ndio?
Yes.
Kwamba wapati matokeo yao kihalali. Hizo tuhuma ni nzito kwa kweli sana, kwa sababu sheria za mpira zote kwa ujumla zilikuwa zinasisitiza principle of fair play, mashindano yafanyike katika mfumo na michezo ichezwe kiungwana. Sasa maneno kama hayo, kama mtu anazungumza kwa ushahidi anao, ni ukweli kilichofanyika, basi kuna implication zake, na yeye kama pia anazungumza ikiwa sio kweli, hana ushahidi, kuna implication zake. Labda kama mtaniruhusu niwapitishe kwenye implication za hayo mambo yalivyo kisheria za mpira.
Yes, of course, unaweza kutusaidia kwenye hilo eneo kwa sababu kuna watu ambao wapo katikati hawaelewi, kuna ambao wanaona jambo la kawaida dogo, kuna ambao wanaona jambo zito. Labda implications zake zimekaaje kisheria?
Kuhusiana na timu kuto kupata matokeo kihalali, maanake hapo kuna mambo mengi, kwa sababu kunawezekana issue ya bribery, forgery, labda wanatoa hongo, commission, ama wana manipulate mechi, kwa sababu kanuni zimekataa masuala ya manipulation of match and match fixing.
Yeah.
Kwa hiyo hayo yote ni makosa makubwa kwenye sheria za FIFA na adhabu zake pia ni kubwa. Kwa mfano issues kama hizo za bribe, hiyo hongo, rushwa za aina yote, zawadi, kutoa tunahitaji kwa Kiswahili kizuri commission kwa ajili ya kuhamasisha aidha timu au wachezaji wa timu pinzani wafanye jambo fulani kwa ajili ya kupata matokeo au kuishinda timu fulani.
Yeah. Yeah.
Hizo zote sambamba na kosa linaloitwa match fixing au kupanga matokeo ya mechi, hilo pia ni makosa ambayo yamekatazwa kwenye kanuni mbili za FIFA. Moja inaitwa kanuni za maadili za mchezo wa mpira wa miguu ambayo ni tunasema ni Code of Ethics, na nyingine ni kanuni za nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kanuni kadhaa naweza kuzitaja, wanaofuatilia wanaweza kuziangalia zaidi. Kuna kanuni 21, 23, 28, 30 na kanuni 20. Hizo sheria mbili unaweza kuangalia kanuni ya nidhamu ya mchezo wa mpira ni kanuni 20 pekee, ila kanuni ya maadili ya mchezo wa mpira Hizo kanuni zote nilizozitaja kwa ajili ya reference, lakini zote zimetoa adhabu, na adhabu kubwa kabisa kwenye mambo ya kupangilia matokeo ya mpira wa miguu ni faini isiyopungua CHF 100,000 ambayo ni hela za FIFA hizo.
Yeah.
Unaona, mtu unaweza kufuatilia kujua ni kiasi gani, alafu na kifungo kisichopungua miaka 5 kwa mtu yoyote aliyejihusisha na masuala hayo ya match fixing. Kwa hiyo ni mchezaji, awe ni afisa wa timu, awe ni mtendaji, na klabu yenyewe kama ndio imejihusisha moja kwa moja inaweza mpaka ikashushwa daraja. Kwa hiyo ni makosa mazito kama yakithibitika na ripoti zikifika FIFA wakachunguza, wakaja na majibu, na maamuzi au majibu hayo, ni makosa mazito. Kwa hiyo sitegemei mtu anaweza akazungumza tu hivi juu juu. Kama ni jambo halina ithibati, lazima Yanga wa respond. Tumeona muona Yanga wamerespond, kwa sababu huenda wakawa wanajua kwamba sisi hatujahusika wala hatujafanya na tunapata matokeo yetu kihalali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama hilo jambo halina ushahidi, huyu bwana atawajibika kwa kutoa hiyo. Sasa inabadilika kwake, inakuwa sasa amefanya fedhea au amewachafua klabu. Unaona?
Na Yazidu, kwa namna ambavyo jambo lilivyo, baadhi ya maeneo ambayo Young Africans wanaonekana wanataka kuchukua hatua za kisheria kutokana na hiki ambacho wamekuwa wao wakituhumiwa, wameweka kwamba ni wamekashifiwa, kwa maana kwamba kashfa, lakini uchafuzi na uchochezi wa jina la klabu ya Yanga. Yani
Ni kweli, kwa sababu hapo kashfa inakuja, ndio tunasema fedhea au kashfa kwa Kiswahili kizuri moja kwa moja tunakosa, lakini neno la Kiingereza ni defamation. Sasa hiyo defamation inakuja kwa sababu inaenda kwenye route ya reputation ya mtu.
Yes.
Sheria FIFA imekataza mtu yoyote kujihusisha kwenye mambo ambayo yatashusha dignity na integrity ya mtu au klabu. Kwa hiyo ukijihusisha kwenye mambo hayo ambayo yanaenda kuchafua hizo reputation za watu ambazo wamezijenga muda mrefu, reputation ya klabu ambayo imejengwa miaka mingi, kwa maneno au tuhuma ambazo hauna ithibati nazo, hilo linakuwa ni kosa la kisheria. Kwa bahati mbaya zaidi, hizi kanuni za FIFA hizi nilizozitaja zote mbili zinawajibisha watu ambao ni watu wa mpira. Au watu wa mpira waliotajwa, hakuna waandishi wa habari.
Okay. Okay, yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo hawawezi kuwajibishwa kwa sheria hizi mbili za mpira, lakini na bahati mbaya nyingine zaidi, hata kanuni zetu za ligi kuu za ndani pia hazijataja uwajibishwaji wa hawa waandishi wa habari. Kuna kanuni namba 11 ya kanuni za ligi kuu ili toleo la sasa hivi imezungumzia issue ya ithibati na adhabu, lakini katika hizo ithibati na adhabu zinazotolewa zimelengwa kwa wachezaji, maafisa michezo, waamuzi, viongozi, lakini hakuna waandishi wa habari.
Yani, Maanake kesi hii inaweza ikaenda kwenye mahakama za kawaida.
Unaelewa? Kwa hiyo maana za kawaida exactly, kwa sababu pale ambapo sheria za mpira zote zipo kimya na huyu mtu sio subject wa hizi sheria nilizozitaja za mpira, lakini kwa sababu ameaffect au ameathiri taasisi ambayo na yenyewe ni ya kimpira. Kwa hiyo inaangalia hapa sisi tutachukua hatua gani za kisheria ambazo ziko available kwa wakati huu, ambapo wameona wameenda na hiyo issue ya kuichafua hiyo iliyosema hiyo umetaja kashfa.
Naamini kwa sababu Yazidu unauishi mpira wa miguu na wachezaji wako ambao wapo kwenye ligi na mazingira yetu unayajua. Kwenye misingi ya haya maeneo ambayo inaonekana Young Africans ni wanataka kuanza kuchukua hizi hatua, kwa maana kwamba kwenye kukashifiwa, lakini pia uchochezi dhidi ya yani uchafuzi na uchochezi dhidi ya jina lao, kwa maana kwamba ya Young Africans, unaona ina make sense. Yanga walikuwa wana haki ya kufika hapa walipofika.
Of course ina haki kwa sababu hiyo inaenda kwenye, kama nilivyosema, inaenda kwenye route ya reputation. Hiyo yote ni image ya club na reputation yake kwa ujumla, ambayo sasa ukikaa kimya, huyu anaongea hivi, wengine wanaweza kuchukulia ni kweli, na kama vitaenda kwenye FIFA, unajua zile sheria za FIFA zinasema hivi, zile kamati zinaweza zika act ex officio, yani zinaweza zika act zenyewe bila kuletewa ripoti, bila kuambiwa na mtu. Kwa hiyo hizi taarifa zinazoenda mitandaoni kama zitafika kwenye knowledge ya FIFA, FIFA wenyewe wanaweza wakajimove wenyewe wakajikuta mwapiga barua Yanga mnaitwa kwenye kesi na investigation zikaendelea za hizo tuhuma.
Okay.
Kwa hiyo Yanga lazima waoneshe nyinyi, baada ya hizi tuhuma zilitolewa, nyinyi mlichukua hatua gani? Kuna kitu gani mlifanya?
Okay.
Lazima waoneshe sisi tulikuwa innocent na tulikemea sana na tulichukua hatua hizi za kisheria dhidi ya hao watu waliotusingizia, kwa sababu ya mambo yalikuwa yanazungumzwa bila ushahidi.
Bila.
Kwa hiyo hautakiwi kuzungumza vitu kwa mihemko.
Yes.
Hizi kesi za machafuko, kumchafua mtu, kumfedhehesha, kashfa, Kama zinathibitika ukweli hakuna shida, lakini kama sio ukweli linakuwa ni kosa dhidi yake Yanga, wanamshtaki yeye, unaelewa, ambapo kwa sababu hakuna legal avenue kwenye upande wa kanuni za mpira, basi inabidi zitumike sheria za ndani za nchi za kawaida na kesi yake itapelekwa mahakamani.
Okay. Sheria za nchi za kawaida.
Especially naona hata hivi vyombo vinavyosimamia masuala ya waandishi wa habari, kuna naamini kutakuwa na code of ethics kwa ajili ya hao waandishi wa habari. Kwa hiyo na wale watakuwa na tume zao, pengine kuna kamati maalumu za kuadabisha au kuadhibisha waandishi wa habari ambao wanatumia vibaya vyombo vya habari kwa kuchafua au kufedhehesha.
Ingawa kuna loophole, mtu anaweza akawa na uthibitisho pia. Kwa hiyo jambo limekaa 50-50.
Akiwa na uthibitisho kama nilivyosema, akiwa anao uthibitisho, hamna kesi ya msingi kwake.
Well and good.
Lakini kama hana uthibitisho is in trouble.
Okay. Na kwa kawaida tu kesi ambayo unaiona inaweza ikaja hapa ikawa ni kesi ya defamation.
Ni defamation.
Okay, Yazidu, sisi tukushukuru sana kwa dakika zako takriban 10 ambazo umeweza kushare pamoja na sisi. Naamini msikilizaji na mtazamaji, na pia hapa sisi studio kuna kitu ambacho tumeweza kukipata. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, shukrani sana. Bwana huyu ni Rashid Yazid ambaye ni mwanasheria, lakini pia vile vile ana agency yake ambayo anasimamia wachezaji hapa nyumbani Tanzania. Yazid ana wachezaji takriban 11 mpaka 12 ambao anawasimamia, ambao wengine wapo championship, wengine pia wapo ligi kuu. Kwa hiyo ni mwanafamilia wa mpira wa miguu, na moja ya mteja wake ambaye alimsumbua sana, mnamkumbuka?
Norway.
Huyo Kibudenga.
Kibu Denga, Kibu Dennis.
Kibudenga alikuwa
Japo baadaye Kibu akaja akapiga turnover ile.
yupo na nani?
Kama anashambulia hivi Kibu akapiga turnover akakimbia kwa Carlos Master.
Bana, yupo na Carlos Mastermind. Wakati Yazid anahangaika kumtafuta Kibu, ni huyu Yazid.
Hivi alomchinja baharini ni huyu? Ah, sikumbuka ile.
Na kwa sababu Yazid
Anakwambia ilikuwa naye kwa muda mfupi tu.
anakuambia Kibu kipindi kile alikuwa bado akamwambia mtu pambane kwanza.
Bado.
Ah, we usinitanie. Bana, huyu ni Yazid, tumemsikia kile ambacho ameweza kukizungumza. Amegusa adhabu FIFA, kanuni namna ambavyo zinazungumza, lakini eneo ambalo amegusa inawezekana FIFA wasiitwe, si ndio?
Na mahakama za kawaida.
Lakini FIFA wanaweza wakawa wakasikia watu FIFA wakaja, Yanga vipi? Labda Yanga kama wangekaa kimya. Kwa hiyo kuna eneo ukimsikiliza Yazid ni kama anabariki na anasema hatua ambazo Yanga wanaonekana wanaanza kuzichukua ni sahihi.
Kitaasisi sahihi. Maana mwisho wa siku ni image ya club, hii ni taasisi. Kitu pekee ambacho labda kinaweza kaa kipo sahihi ni pale ambapo utasema kwamba na uthibitisho haya ambayo yanayoendelea kwa sasa. Lakini kama hauna uthibitisho, ukijaribu kuangalia kwenye ile faili ambayo linaeleza mashauri ya Yanga kwenda kwenye hiyo taasisi, imeeleza issue nzima ya kwamba taasisi yao ni brand kiasi gani, kuna sponsors ambao wapo nao na kiasi gani endapo watakuwa affected wale sponsors maybe wanaweza wakaterminate contract. Na ni kitu cha kawaida sana kipindi ambacho anapokuwa na kashfa mbalimbali. Tumeona image hii hata kwa baadhi ya wachezaji. Ishatokea issue ya Kurt Zouma wakati ule akapiga paka sponsor ambaye anamsimamia kwenye issue ya vifaa vya michezo akaonekana kwamba watu wana terminate. Imetokea issue ya Mason Greenwood pia vivyo hivyo.
Greenwood, yeah.
Kwa hiyo ni kashfa fulani ambazo kishaingia kitaasisi au mtu personal, kuna watu wengine ambao maybe walikuwa nyuma yako lazima waanze kusitisha mikataba. Kwa hiyo kwa Young Africa wanachojaribu kukisimamia ni kile ambacho wanaamini kwamba hawajatenda hiki ambacho kinachozungumzwa. Sasa wanapaswa wapewe ushahidi. Kwa hiyo muhusika kama ana ushahidi akisubmit, ndio tutajua kwamba FIFA kiasi gani wanaweza kana ingia, lakini kama atakosekana that means kwamba mahakama za kawaida inaweza kuhusika.
Haya mambo wakati mwanzo yameanza, watu walikuwa wanasema haitawezekana kwa sababu madudu ni mengi, hakuna atakayeweza kujihusisha kwenye mambo haya, kwa sababu mkisema tu mchukue hatua, na kuna baadhi yetu sisi wanahabari wenzetu mitandaoni, kuna wengine wakawa wanasema hii vita itakuwa kubwa na sisi tutatoa ushahidi.
Shahidi.
Nadharia tu.
Hatua ya kwanza tunaona imeanza kupigwa sasa. Hatua ya kwanza Yanga waliongea, ilikuwa Jumamosi, Jumapili hasa.
Jumamosi.
Ilikuwa Jumamosi ile. Alikamwe, ilikuwa Jumapili.
No, Jumapili. Jumapili alizungumza.
Alikamwe aliongea.
Kesho ndio kwa safari kwenda Zanzibar.
Tukakaa hivi bali tukaingia tena. Ma keyboard hero. Ta, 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 ta. Leo tunaona watu wanataka kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kukashifiwa, si ndio? Pamoja na brand yao kuwekewa uchochezi na kuchafuliwa.
Unajua mwisho wa siku ni kwamba hapa kila mtu anavutia upande wake. Young Africans wao usingetarajia waje waseme kwamba hivyo vitu tunafanya. Lazima wangevuta kwenye upande wao kwa ajili ya kuisafisha taasisi yao. Katika kitu ambacho mimi na uhakika kinawapa nguvu Yanga, shutuma za upangaji wa matokeo ndani ya taifa letu ni ngumu sana kuthibitishwa.
Inabaki nadharia.
Yani sio ni kitendo ambacho kinafanyika kwa sababu ushahidi upo, kuna watu washaizungumza.
Ushahidi upo, hamna mtu ambaye alinani.
Sasa yeah, na yani
Sasa
Ramadhani Kabwili Wakanda, nikukumbushe Wakanda, Ramadhani Kabwili akiwa kwenye studio hii alikaa hapo akasema aliahidiwa EST.
nasema Ibra, yeah. Yeah, nakumbuka.
Kilichofuata alikuja kuomba radhi.
yes.
Bwana Ibra.
Alishindwa kufika mwisho. Kuna sauti ziliwahi kusikika zilikuwa zinahusu upandaji wa timu. Kwenye ile sauti alihusishwa Majimaji, alihusishwa Lipuli kwamba Majimaji ndo anapaswa.
Wakati ule Kitumbo
Ile kesi nakumbuka ilifika mbali, ilifika mpaka level ya mahakama, lakini ushahidi haukutimia.
Yani ndio hicho nilichokuwa nakizungumza Ibra.
Suleiman Matola wakati upo kule.
Ile ya kule ile zile za kina Geita ndio ule
Hapana, hiyo nyingine.
Geita
msimu mbao wanapata loophole ya kupanda.
ya kupanda.
Ile mamlaka za soka jambo walilipambania wenyewe, watu sijui walikuwa wanafanya nini, na ndio maana hata vyombo vya sheria vingine, kwani kuna watu walifungwa mule.
Hapana.
Yani Ibra kuna
Kuna issue ya Kitumbo.
Kuna issue
issue,
Kitumbo ilikuja mbele ya
ya Kitumbo juzi.
yani issue iliyoko hapa ni kwamba hizi tuhuma za upangaji wa matokeo, kwa nini nasema ni ngumu kuthibitishwa?
safari, yeah.
Kwa sababu umemtaja Ramadhani Kabwili kwamba tayari alikuwa hapa alisema kwamba watu wamemtafuta wampe IST.
IST.
Shida ilikuja sehemu moja, prove. Yani wewe umetuambia prove.
Ambacho mimi nilikuwa nakupinga ni kusema kwamba vinafai kwa sababu
Kingine
Vinafanyika, yani kusema vinafanyika maana yake ushahidi upo.
yani kwenye kufanyika, kwa sababu watu wa mpira, mfano watu wa mpira mwingine ambaye ashawahi kuthibitisha alikuwa ni Kitman wa Prisons hivi sasa, Benjamin Asukile.
ushahidi upo. Watu wanaongea tu lakini hawathibitishi. Kwamba alifatwa.
Kwenye post match kafatwa, anahojiwa, akasema kuna watu walikuja,
Alitoa shutuma, alithibitisha.
Alitoa shutuma.
alitoa shutuma. Ndio maana nasema wapo walioshutumu.
Sila sasa milioni 40.
Kwa nini nimezungumza wapo ambao wamethibitishwa? Mfano Kitumbo ashaifungiwa, kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola ashawahi kufungiwa. Hizo ni huo ni uthibitisho wa shutuma za upangaji wa matokeo kwamba wapo ambao wamethibitishwa. Mpaka sasa hivi kuna Ulimboka Mwakingwe kafungiwa maisha mpira kwa sababu
Mwakingo, yes.
Kitumbo naye alikuwa amefungiwa maisha afu baadaye akafunguliwa.
Kitumbo alifungiwa maisha. Hizo ndo watu wamethibitishwa.
Lakini si alifunguliwa?
Yani asasi maigizo tu yale. Kwa hiyo wapo ambao wamefanya wakafungwa. Kwa hiyo ni ngumu kuzithibitisha katika engo ipi. Tumemgusia pa Ramadhan Kabwili pale alipoambiwa sasa, haya brother, tuletee ushahidi, akashindwa kuleta ushahidi. Benjamin Asukile leo ukimwambia brother, kuna siku ulisema kwamba kuna timu imekufuata na milioni 50, muachie.
40.
Ilikuwa 40, bwana wamekufuata na milioni 40, achia, thibitisha, itakuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye hili la Young Africans hivi sasa
Inawezekana Wakanda umetoa mifano mingi kwenye hatua hizi zilizopita. Mfano tumetaja hapa ya Kitumbo, si ndio? Tena zilikuwa ni message za mitandao ile zile transaction
Yeah, transactions za miamala.
Miamala.
ile miamala ilionekana, lakini tunaona watu wamerudi, si ndio? Kuna haja kwa sababu nimeona hii barua ya kwa sababu nimeona barua ya Yanga imewaweka TAKUKURU kule.
Lakini kuna wengine hawajarudi hapa.
Inawezekana kuna muda tunavyopeana adhabu sisi watu wa mpira, kuna muda labda tunachukuliana poa. Kuna haja sasa mamlaka za nchi, yani kwamba TAKUKURU sasa tutumie sheria za nchi zinazungumza nini ili jambo liweze kuwa serious, kwa sababu hata zile za kina Mbao hamna watu ambao waliokuwa ndani, kwa sababu si rushwa
Kwani Ibra, kwa hivi sasa Ibra, kama unakumbuka kipenga cha ile usiku ya saa 1 mpaka saa 3 tuliwahi kukaa hapa na moja afisa wa TAKUKURU baada ile semina waliofanya na TFF, yes, ule muungano wa TFF na TAKUKURU, alikuja hapa katika kitu alichokigusia ndio hicho ninachokizungumza kwamba katika kitu kigumu kwenye nchi hii ni kuzithibitisha tuhuma za upangaji wa matokeo.
ule muungano. Yeah. Sasa kama ile akina Ulimboka, mtu kapigwa maisha kwa sababu ya upangaji matokeo, sio unapita naye tu.
Alitupa mpaka mifano. Sasa wapo watu ambao watakutwa na huo ushahidi, lakini kwa ukubwa zaidi aligusia kwamba wapo wengine ambao stories zinakuwepo na wanakuwa kabisa wanajua kabisa kwamba njia zinazotumika. Alikupa mfano siku ile kama unakumbuka kwamba wanaotumiwa sasa hivi ni mashabiki, kwamba viongozi hawaji moja kwa moja. Sasa ni namna gani utakavyomuhusianisha yule shabiki na kiongozi wa hiyo timu, ndio changamoto inapokuja. Msimu uliopita hapa Christina Mwagala alithibitisha, mkuu wa mkoa wa Tabora alithibitisha kwamba kwenye maongezi yao kwamba tunajua mmefatwa huko. Alitumia hiyo kauli kwamba tunajua mmeshafatwa kwa vimeseji vyao tumeviona.
Si golikipa wao ndo alihusishwa.
Huyo alikuwa mkuu wa mkoa huyo akizungumza hivyo vitu.
Kutumia message.
Bwana mkuu wa mkoa Paul Chacha mheshimiwa.
Pochacha Matiko.
Kocha.
Akaja Christina Mwagala akathibitisha kwamba goalkeeper wetu amepigiwa simu. Kama unaisikiliza ile sauti vizuri, ile sauti haihusiani na kiongozi yoyote wa Yanga, ni shabiki tu anampigia Jana Manomi anamwambia bwana, nimeagizwa uachie magoli watu washinde. Ukiachana na hapo, umegusa mfano mmoja mzuri sana hapa. Zile voice note zilizovuja kipindi kile, zile sauti watu wanapanga nani apande, aende maji maji Lipuli asubiri atapanda msimu unaofuata.
Kwamba aende maji maji asiwe Lipuli.
Ile ilifika mbali, lakini kwa nini kesi ilikufa? Watu waliulizwa hizi sauti sawa tumezisikia, watu wanapanga.
Ushahidi. Huyu sio brain.
Ni nani hizi sauti za nani? Yaani thibitisha kwamba hii sauti unayoisikia hapa ni ya Brain. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Kwa hiyo issue ya upangaji wa matokeo nchi hii ipo, hatuwezi kuignore.
Basi
Lakini uthibitisho ndio unapokuja kukwama. Na ndio maana Yanga sasa hivi ametanua mabawa, kachukua mpaka nakala kaipeleka TAKUKURU kwa sababu ana uhakika kwamba utazunguka we, uthibitisho hautakuwa nao.
Basi sisi tunachotaka kusema ni kwamba hatuombi mabaya, tunaomba Mungu kesi hii iwe funzo. Yaani kama nguvu iwekwe kwenye hii kesi.
Iwe funzo kibi.
Yaani nguvu iwekwe ya kutosha. Kwa sababu kuna kauli tunasema watu wanataka mpira, wanataka kuokolewa. Nguvu iwekwe. Kwa sababu mamlaka TFF waliamka juzi wakaposti tu epuka upangaji wa matokeo.
Matokeo.
Wanaiposti kila siku.
Ile bango sio jipya.
Tunawaomba sasa hii kesi ndio iwe kesi study ambayo labda ibaki kwenye historia. Wakina Othman Kazi wana historia zao nyuma, waliwahi kuripoti.
Lakini
Wakina Kado pia walishawahi kunani.
wakati unaomba pia ukumbuke userious wa watu kwenye haya mambo, kwa sababu tuna series ya kesi za tofauti kubwa tu ambazo zilianza kama hivyo, lakini baadaye hatukuelewa zimeishia wapi.
Ndio maana nasema nguvu iwekwe. Ushahidi.
Tukaishia tu watu wanatuhumiana mara bilioni 20, mara bilioni ngapi, lakini zikafa. Kwa hata hilo wakati unaomba uwe mfano pia uombe wawe na userious kuliendea hilo jambo, kwa sababu matukio hizi kesi zipo, wanaanzaga sehemu fulani afu unakuta sio Yanga peke yao, taasisi nyingi tu zinaanzaga za mpira.
Au unamaanisha Yanga wawe serious?
Unasikia kabisa huyu bwana anatakiwa alipe bilioni 20 si bilioni ngapi, baada ya muda unakuta ile kesi imepotea, huisikii tena.
Mfano ambavyo
Mfano msimu uliopita tu Ahmed Ally si na Ally Kamwe tulisikia wanatumiana bilioni bilioni bilioni, lakini shangazi zilikuja zikafa ghafla tu, ukuelewi zimeenda wapi.
bilioni bilioni.
Kwa wakati unaomba hiyo kesi hiyo ya mfano, uombe pia wawe serious.
Wakati Nsajigwa anasema mimi niombe userious, Singida Black Stars walimwambia yeye Nsajigwa.